Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Septemba 21 mwaka 2018, tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Sirro amesema polisi watafungua jalada la uchunguzi kuhusu kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Kivuko hicho kilizama jana Alhamisi Septemba 20 mwaka 2018 katika Ziwa Victoria mita 50 tu kabla ya kutia nanga kisiwa cha Ukara. Kivuko hicho kilikuwa kikitokea katika kisiwa cha Bugorora kuelekea kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe, ambapo kinadaiwa kwamba kilikuwa kimepakia zaidi ya abiria 100, wengi wao wakiwa wanaelekea kwenye gulio. Sirro aliyepo kisiwani Ukara ametoa kauli hiyo leo Ijumaa Septemba 21 mwaka 2018 katika mkutano wake na waandishi wa habari. Amesema kinachofanyika kwa sasa ni kuendelea kuokoa miili zaidi na kuwatia moyo waliopoteza ndugu na jamaa. Baada ya hapo polisi watachukua hatua zaidi. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amesema kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika Ziwa Victoria ni ajali ya kujitakia. Mbatia ametoa kauli hiyo leo Ijumaa Septemba 21 mwaka 2018 katika mkutano wake na waandishi wa habari wafanyika ofisi ya makao makuu ya chama hicho Ilala jijini Dar es Salaam, akisema zaidi ya asilimia 96 ya majanga yanasababishwa na wanadamu, asilimia 4 tu ndiyo majanga asilia.
Ajali iliyotokea jana ni ya kujitakia na waliohusika wameua kwa kukusudia. Naomba nieleweke vizuri. Is a known known risk. Kwa sababu hii dhana ya kutotambua thamani ya maisha ya binadamu hapa kwetu Tanzania naona inazidi kuendelea kushika kasi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kuwa ajali iliyotokea Ukerewe ya kuzama kivuko cha MV Nyerere ni ya kizembe. Akizungumza na waandishi wa habari leo kuhusu ajali hiyo ya MV Nyerere, Mbowe amesema kuwa wanamtaka rais achukue hatua kwa watendaji wake.
Tunamtaka rais achukue hatua, awawajibishe. Amewawajibisha watu wengi kwa makosa ambayo anadai ni kupambana na mambo mara ni ufisadi na mambo mbalimbali, sawa. Kwenye hili tunamtaka rais achukue hatua, na asiseme sichukue hatua kwa sababu imetolewa kauli na Mbowe. Ajue nimezungumza kama Mtanzania ambaye tuna uchungu na ndugu zetu ambao wanakufa, wala sio swala la Chadema wala swala la CCM. Ili ni swala la utaifa wetu. Lazima tufike mahali wale ambao tumewapa responsibility ya kusimamia ama ya ku ensure maisha yetu yanakuwa ya salama, basi wachukuliwe hatua.
Amesema kuwa safari ya kutoka kisiwa cha Bugorora hadi Ukara ni dakika 45 na kivuko kina uwezo wa kubeba abiria 101. Inasemekana kuwa kivuko hicho kilibeba zaidi ya abiria 400 na mizigo. Ameongeza kuwa mbunge wa Ukerewe Joseph Makundi amekuwa akilalamika sana suala la kuwapo kwa kivuko hicho kimoja, lakini hakupata muafaka. Na katika habari za michezo na burudani, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera ameshangazwa na kitendo cha mashabiki wa Simba kurusha makopo ya maji kwa viongozi, wachezaji na kocha wao Patrick Aussems baada ya kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Mbao jana. Zahera amesema kitendo hicho sio cha kistaarabu na mashabiki hao wanapaswa kudhibitiwa mapema ili wasije kuchafua taswira ya mchezo wa soka nchini. Mashabiki hao walifanya tukio hilo Septemba 20 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza mara baada ya mchezo kuisha na Mbao FC kuibuka mshindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu bara. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani tafuta kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Pia tunatoa pole kwa wenzetu.